Wachokonozi.
Ndio maana mtu yote ambaye ni healer, sawa, ukienda kwa walimwengu wote wale wazee ambao ni walimwengu mnaita waganga, ukienda kwa mzee yoyote ili akufundishe kuwa healer, lazima atakwambia uachane na vitu fulani, uachane na ngono, uachane na anasa, uachane na wanawake, otherwise utakufa.
Mm. Mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Utakufa. Kwa ndio hivyo, ili ujiconnect lazima your power iwe ina connect to the higher self, sio to the lower self.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anafanya ngono sana, yeye anakuwa kwenye kundi gani?
Inategemea unafanya ngono ipi, maana kuna aina za ngono pia.
Okay.
Yes, kuna healing sexual, kuna creation sexual, kuna stupidity sexual. Inategemea unafanya ipi, kwa sababu kama mwanaume anafanya ngono, unatoa mbegu zako na una mpango wa kuzalisha mtoto, imagine umefanya nini?
Mm.
Kwa sababu zile mbegu ni mafuta, tunaita ile ni mafuta ya uzima.
Kwa hiyo mtu anaweza kafanya na asitoe mbegu.
Inawezekana. Ndio maana sehemu yako ya uume ina partitions. Wewe unadhani ule ni urembo? Sijajua walimu biology shuleni wanafundisha vitu gani. Uume una partitions, uongo kweli?
Ni kweli?
Uke una partitions.
Sina hakika.
Sasa una partitions, yes. Sijajua mmesoma, unajua hivi vitu watu wanaogopa kuzungumza, wanaona kama ni matusi, lakini this is life. Na haya mambo yasipofundishwa ndio maana tunapata shida watu walizonazo.
Mm.
Ndio maana nasema mara nyingi, watu wasipofundishwa sexuality, ndio maana ulawiti utaongezeka, ubakaji utaongezeka, usagaji utaongezeka, ushoga utaongezeka.
Mm.
Kwa sababu hivi vitu havizungumzwi ni public katika upeo wa juu wa uelewa. Umeona? Watu wanakuwa tu wanachochewa kingono, lakini hawaoneshi ukuu na siri zilizojificha hapo nyuma. Ndio maana mimi ukiniuliza mwanaume yeyote anaumwa ugonjwa wa moyo na ana mke ameoa, that's a very stupid person.
Mm?
Inatakiwa aende mahakamani aombe talaka, aachane na huyo mwanamke, kwa sababu kwenye sehemu yake ya uume kuna connectivity na moyo ambao mwanamke anaweza kumheal.
Na sawa, kingine labda mimi ningekuwa tofauti kidogo. Tuna sasa hivi watu wako mapumziko, wanasema likizo. Nakumbuka kwenye mwaka jana ulizungumza kwamba watu hawapumziki. Hebu tupitishe tena kwa watu ambao wanasema niko likizo, kwenda kwenye msimu huu watu wanakwenda vijijini kwenda kuwatembelea ndugu na jamaa na marafiki. Hiyo ni mapumziko au mapumziko ni nini?
Sasa ni mifugo imesetiwa hivyo kwamba mwezi wa 12 ni mwezi wa mapumziko.
Mm.
Na mifugo hawajui agenda behind hicho kitu. Unajua hizi sherehe mnaita mwezi wa 10, sherehe tarehe 25 na mwaka mpya. Kwa mifugo ndo wanaona ni vitu special, lakini kwa watu ambao wana upeo wa juu wa uelewa wanajua ni kwa nini zimekuwa designed.
Mm.
Kwa hiyo watu wa kawaida ndio wanajua wako mapumziko, lakini mimi najua sio mapumziko, najua ni game wanachezewa kwa sababu kuna vitu vingine vinaendelea.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo hakuna mapumziko.
Ili
Mtu mwenye akili timamu huna mapumziko. Mapumziko unapumzika siku umeenda kaburini.
Mm.
Hamna mapumziko. Una mapumziko kwa sababu hautiririki na maisha, unapambana na maisha. Unaenda na life in a physical reality, sio in a natural reality.
Umesema siku ya kwenda kaburini, lakini tunaamini kwamba uamini katika kifo, kwamba mtu aende kaburini.
Siamini katika kifo. Naposema siamini, naelewa.
Lakini unaamini mtu anaenda kaburini. Mtu anaendaje kaburini na wakati mtu
Naposema mtu kwenda kaburini haina maana kwamba mtu anakufa.
Okay.
Namaanisha kwamba mwili unapoachana na great power, mwili unarudi kwenye reality yake ambayo ni nature.
Wewe hatukuwezi.
Sio, unanielewa vizuri? Unajua ndio hivyo tunavyosema kwamba watu wengi wanajua kwamba mtu akifa basi mnakuwa mmemzika yeye. Niwaulize swali.
Mm.
Kwa nini mnafanya 40? Kama mtu mmemzika kaburini, mnajua kwa nini mnafanya 40?
Mm.
Watu wengi wanaenda tu tunafanya 40 kwa sababu they don't know what they don't know. Haufanyi 40 kwa sababu eti mnamkumbuka mtu.
Mm.
No. Mtu akiondoka kwenye physical reality, hata tuseme hapa kuna mtangazaji amekufa, ili aondoke na ile power yake yote hapa, yani ile power ya kwanza ili iondoke inachukua siku 40.
Mm.
Energy yake kila mahali alipopita mpaka ijikusanye inachukua siku 40.
Kwa maana ya uwepo wake.
Hapo ndio inatoka.
Inaanza kutoka, sio inatoka. Akimalizi siku 120 ameondoka kabisa.
Kwa hiyo mtu anapoondoka katika sura ya dunia, tuseme kwa mujibu wako.
So, anapoondoka katika tafsiri yenu ya macho.
Yani anakuwa haondoki hapo, bado yupo, yani uwepo wake upo.
Ndio maana walimwengu wanaweza wakamchukua wakamfanya wale mnaita Goliati au misukule. Goliati sio mtu.
Na hiyo siku 120 baada ya hapo anakuwa anaelekea wapi?
Sasa hiyo ni siri nyingine.
Okay.
Na
Sikuchanganye.
umesikia? Na, katika pita pita zangu nikakutana pia na moja kati ya clip ambayo walikuwa wanasema, unajua sasa hivi hii ni nyakati ambayo watu wanatoa sana sadaka kuwapa watu wenye uhitaji fedha na nini. Nikakuta juzi mlikuwa mnazungumza kuhusiana na hiyo. Kuna madhara pale ambapo mtu anapowasaidia watu kumpa fedha, hususan ombaomba, watu wenye ulemavu. Kuna madhara.
Nionyeshe tajiri dunia hii aliyetoa hela akagawia ombaomba mtaani, nikuoneshe maskini wa kutupa.
Kwa hiyo swala la sadaka pamoja na fungu la 10 hamna.
Yaani ieleweke hivi, kilimwengu ni kosa kutoa senti yako kumpatia mtu asiye na energy. Ni heri umnunulie chakula. Nionyeshe tajiri nchi hii ambaye ametoa hela kesho ukaiona akampa ombaomba barabarani, nionyeshe. Kuanzia kina Mengi, nionyeshe. Kwa sababu wanajua ni kosa kumpa mtu asiye na energy. Energy yako maana yake umejiblock na itakuchukua muda mrefu kuondoa hiyo blockage. Watu wanafanya tu kwa sababu they don't know what, unajua ni unafiki watu wanafanya. Wanafanya kwa sababu wamesema saidia maskini, kwa sababu anyway ni unafiki na sometimes ni ujinga. Kwa sababu watu hawajui kusaidia maana yake ni nini. Watu wangekuwa wanajua kusaidia maana yake ni nini, wasingefanya wanaoyafanya. Sasa hii nitoe siri. Unapomsaidia mtu maana yake una cultivate positive power ndani yake. Sio, umenipata? Unalima nguvu chanya ndani yake. Wakati anajisikia vizuri, wewe uliyosababisha ajisikie vizuri, ile raha yote aliyojisikia inakurudia wewe. Sio, umenipata? Lakini unapotoa shilingi ukampa mtu, hajisikii vizuri kama utakavyotoa chakula ukampa mtu. Ndio maana matajiri wote duniani wanatoa vyakula. Hawatoi nyumba, hawatoi shilingi. Nionyeshe mmoja. Si kuna matajiri nchi wanaitwa matajiri? Nionyeshe mmoja aliyetoa shilingi akagawia watu mtaani. Never. Atakulipia karo lakini hatakupa mkononi.
Labda niwawakilishe baadhi ya audience ambao ni clip ambayo imetembea sana. Nime post ilikuwa juzi juzi jioni nikaandika ombaomba, niliandika title ile kwamba ombaomba usiwapatie pesa. Kwa sababu ukiwapatia pesa unajiblock. Niliandika kitu kujiblock pale. Ile title unajua kila mtu akiona anaifuatilia sana.
Yes. Yeah.
Sasa watu wengi wamekuja na majibu mengi kwenye ile clip. Asilimia karibu 70 ya watu wanatoa ushuhuda. Wanasema unajua siku moja bana nilikuwa na shilingi nilimpa ombaomba shilingi 500, mfukoni nilikuwa shilingi 20,000. Nimeenda nyumbani ndani ya masaa 3 naangalia 20,000 sioni. Au baada ya kusaidia sana ile kutoa fedha zangu, fedha zimekuwa hazitulii, hazikai mfukoni.
Yes.
Asante sana, watu wana comments, asante sana kwa kutujuza bwana. Asante sana. Kwa hiyo ni siri ambazo watu wengi hawazifahamu.
Na hapo hapo umezungumza kitu kizuri. Nasema mara nyingi, mlango ambao pesa imeingilia ndio mlango pesa inatakiwa itoke.
Asante, umenijibia hili swali na umeuliza swali hapa. Mlango ulioingilia pesa ndio mlango unatakiwa kutokea hela.
Yes.
Hii kauli ina maana gani?
Kama pesa uliipata kwa kuombaomba, wape ombaomba.
Wakati naangalia kwenye moja ya clip yako ukizungumza hii kauli, ukasema kwamba ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mayai. Umeona kama unauza mayai, basi zile fedha usichukue ukapeleka kanisani au msikitini, peleka kwa kuku.
Ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa na watu hawajui. Haiwezekani unauza mayai unapata pesa unasema natoa fungu la 10, natoa sadaka. My brother, una block mtiririko wako. Money is energy. Pesa sio karatasi. Watu wengi unajua wana translate ile energy in money paper. Lakini ile feeling ya hela sio karatasi, ni energy yako, positive energy ndani yako. Kwa hiyo unapoenda kutoa sadaka kanisani hautoi paper, unatoa feeling ulionayo ambayo inakuwa expressed kwenye paper.
For sure.
Labda watu hawaelewi, labda niseme hivyo wataelewa.
Si umenipata?
Mm.
Sasa hiyo ndio shida ambayo watu wengi wako nayo. Sasa wewe umefanya shughuli zako, umeuza mayai, umeambiwa utoe fungu la 10, unachukua pesa ambayo umeuza mayai, unaenda kutoa fungu la 10 sehemu ambapo hawakukupa shilingi 100 kuanzisha huo mradi. Sasa fungu la 10 ni kitu kingine na hiyo sadaka ni kitu kingine. Mimi nasema hivyo, ukitaka kutoa sadaka wape watu chakula wale wajisikie vizuri. Usiwape hela.
Mm.
Ukiwapa hela watu umejiblock, kwa sababu hauwapi expression ya karatasi, unawapa feeling yako ulionayo ambayo unaiexpress. Ndio maana ukitoa hela zako unaangalia ipi unaipa feeling kubwa, ipi unaipa ndogo. Ndio maana watu wengi wanawapa ombaomba senti kwamba ni feeling ambazo hazimuumizi sana.
Mm.
Kwa nini asitoe laki akampa yule ombaomba aondoke pale? Si umenipata? Kwa feeling zake ndo zinachagua sasa hivi nitoe feeling gani?
Mm.
Ah, sasa hivi nitoe 200. Si umenipata? Sasa hivi nitoe 1000. Sio kwamba tu unatoa bila kujielewa. Feelings zako ndo zina express kwenye kile ambacho unatoa.
Mm.
Kwa hiyo ni kosa kutoa.
Lakini niongeze hiki, kuna comments nyingi nilikuwa nazifuatilia, so unajua zile accounts na zirani na nakuwa nafanya research pia.
Yeah.
Mm.
Watu wengi wanauliza maswali na wanatoa comments zao. Kuna comments moja, mdau mmoja akacomment pale akasema kwa sababu wale ombaomba wanapewa sana sarafu, sasa zile sarafu wakishapewa zikiwa nyingi wanaenda kuziuza kwa watu fulani.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakishaziuza kwa watu wale, zile sarafu wanapewa note, pesa za noti.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa sijajua nyuma ya pazia, so unajua niko upande wetu sasa, tumuulize huu mchokonozi.
Mm.
Niko upande wenu sasa.
Na hapo pia umesema
Sasa zile fedha wanaenda kuachia wale watu.
Mm.
Sijajua wale watu wanazifanyia mazindiko gani au wanafanyia nini zile pesa. Ni mada ambayo imekuwa gumzo sana, watu wanaizungumzia sana.
Na anachokizungumza Kabalo ni kweli. Mara kadhaa tunasikia kuna watu ambao wananunua sarafu lakini najiuliza kwamba je, hizi sarafu huyu mtu ambaye anatembea kununua hizo sarafu anapeleka wapi?
Mm.
Ni anarudisha benki kuu au kuna matumizi mengine ya zile sarafu?
Kuna matumizi mengine hizo sarafu. Ndio maana nimesema mlango pesa inayoingilia inatakiwa itokee, kwa sababu watu wanavuna hizo sarafu, wanavuna energy zenu. Na watu wengi mko plainly, ni plain papers. Wengi mnajua mnasali kwamba mnalindwa, lakini huwezi kusali ukalindwa. Lazima uwe unaelewa kanuni za ulimwengu. Watu wengi wanavunwa. Ndio maana nasema ni kosa kupeleka zaka na sadaka kanisani. Kosa kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu unavunwa. Unawapa wanakuvuna.
Kwani matumizi ya sadaka na ile zaka ni yanatumikaje?
Sio matumizi sahihi yanayotakiwa kufanyika. Sadaka ni kitu kingine, zaka ni kitu kingine. According to what I know.
Mm.
Unajua kwenye biblical literature na biblical theology kila watu wana perspective zao.
Mm.
Sio umenipata? Inategemea umejifunza upeo wa chini wa theolojia au upeo wa juu wa theolojia. Theolojia ina level 7. Sasa inategemea umejifunza upeo upi. Sio umenipata?
Mm.
Kwa nini? Sawa. Kama kusaidia na kutoa sadaka ni kitu heri, si ndio? Mwezi wa 12 nadhani kama sio leo ni kesho.
Tarehe 25.
Papa atakuwa anabariki watu Vatican. Unataka kuniambia Papa hana hela za kuwapa watu? Kwa nini anasimama tu gorofani ananyosha mikono hivi, nimewabariki piteni?
Kwamba na utaratibu ungekuwa hivyo hivyo nimewabariki.
Kwa nini hatoi sadaka? Na sadaka zinaenda, zingine zinaenda Vatican. Kwa nini hatoi? Kwa nini zinaenda kufanya kazi gani?
Mm.
Kwa nini hatoi? Kama sadaka ni kitu sahihi kutoa, kwa nini makanisa hayatoi kuwapa ombaomba? Unajua bahati nzuri mimi nimepita kote huko na nimekuwa kiongozi mkubwa kwenye madhehebu.
Mm.
So I know kile ninachozungumza. Sio unanipata bwana?
Mm.
Kwa hiyo zaka na sadaka watu wanapokuwa wanatoa, mnavunwa. Hawasemi tu wazi, unavunwa. Wewe unayetoa unavunwa. Na haukui, unadumaa.
je, kwa kawaida
Take it from me.
Mm.
Haukui, unadumaa.
na nimepata pia swali ya
Ila ukiwa unatoa vitu kama chakula, unasaidia watu, unawapa watu wanakula, wanajisikia vizuri, wewe ndio unavuna.
Usipate swali, uliza swali.
nilikuwa nauliza swali hapo kwa mfano hii kumsaidia mtu anapokwama issue ya kifedha na yenyewe ina tatizo.
Usimsaidie mtu fedha Yaani sijui nisemeje. Sasa unamsaidiaje? Yaani sijui nielewe.
Yaani kwa mfano mtu ana shida, anakwambia
Yaani mathalan kwa mfano amekwama, anadaiwa kodi ya nyumba.
na shida 20,000 hapa naomba unitumie, au naomba na shida 20,000 naomba unipe hapa, kuna ABCD natakiwa nifanye.
Kwa mazoea ya kutovunja mahusiano tunafanya hivyo. Lakini tukija kwenye uhalisia halisi hatutakiwi kufanya hivyo. Unatakiwa ukimsaidia mtu, kama umemsaidia isiwe na return. Yaani umpe alafu usiikumbuke. Sio, umenielewa? Yaani umpe alafu usikumbuke kwamba nilimpa au namdai. Basi tu umpe na hiyo energy cut off. Lakini ukimsaidia ili ianze kurudi, ndio maana inakuwa ni shughuli hiyo ngoma kurudi. Sio kama umeshaelewa.
Jose, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na mafanikio bado.
Yeah.
Nimesikia mara kadhaa kuhusu njia ya moto na baridi katika mafanikio.
Yeah.
Unaweza kusaidia hizi njia ni zipi? Njia ya moto ni ipi na njia ya baridi ni ipi?
Nitaeleza lakini sitaenda direct kwa sababu sio kila kitu cha kuzungumza ni public.
Okay.
Ukweli ni kwamba mafanikio yana njia ya moto na njia ya baridi. Ndio maana kuna fedha za moto na fedha za baridi. Sio, umenipata? Kwa mfano, mnaweza mkaangalia watu wengi, bahati nzuri Arusha hapa watu wengi wanafanya biashara ya madini. Unafahamu, najua unafahamu wafanya biashara wengi tu waliokuwa wamefanikiwa kwenye madini, na wengine historia inatuonyesha wakawa wanarusha hela, wanarushia watu. Leo wana hizo hela?
Choka.
Hawana. Na wamechoka. Kwa sababu gani? Pesa walizipata kwa njia ya moto. Alafu kuna wale ambao pesa wanazipata kwa njia ya baridi. Pesa inapokuja kwa njia ya baridi inadumu. Inapokuja kwa njia ya moto huwezi kukaa nayo. Maana wewe mwenyewe ndani una moto. Sio kama unanielewa? Kwa lugha nyingine nasema hii baridi ni maji. Pesa za maji na pesa za moto. Pesa za moto zinaungua haraka, zinaisha. Ndio utafanya fanya vitu, utanunua magari, utafanya nini, utafanya nini, lakini ukuhakikishia hilo gari utapata nayo ajali. Utaishia kuhonga, kuongeza wanawake, kuongeza marafiki, kufunga baa na so forth. Yaani unachanganyikiwa kwa sababu ndani yako hujaandaa kijito cha kuseto ile pesa. Wala uhitaji akili, wala uhitaji shule, wala uhitaji maombezi. Kwa sababu umeipata kwa njia ya moto, itaondoka hivyo, inaungua pu, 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 imeisha. Lakini pesa ambayo ina
Hakuna uchawi hapo.
Sasa ukizungumza uchawi, hiyo ni upeo wa chini wa uelewa. Hayo ni mambo ya kilimwengu. Ukitaka pesa za moto unafundishwa unazipataje. Ukitaka pesa za maji unafundishwa unazipataje.
Na zote zinafaa kuishi nazo.
Sasa inategemea. Ukitaka kuondoka mapema kwenye uso wa malimwengu unaweza ukachukua za moto na ukaishi nazo baada ya muda. Si umesikia stories za kina Ginimbi and so forth. Yes. Labda nitolee mifano hiyo. Pesa za moto ndio utarise, pu, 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 zitawaka, alafu na wewe mwenyewe utaondoka. Uzuri wa pesa za moto ni kwamba wewe mwenyewe utaungua, utapita hivi.
Umewataja hao watu tunazungumzia katika upande wa fedha.
Yeah.
Mara kadhaa hata jana nimeona moja kati ya clip katika mtandao, mtu anaishi na joka kubwa ndani. Lakini tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wanaishi yani unamwona ana jumba kubwa lakini halali kitandani, analala chini. Hizo ni Amejiconnect.
Hizo ndo pesa za moto. Hizo ndo pesa za moto. Yaani amejilazimisha kujiconnect. Hana frequency. Unajua una force frequency. Mtaalamu atakuwa anaelewa pale. Una force frequency. Sio zako lakini unalazimisha. Huku wewe unasikika na mwingine naye anasikika humo humo, wote mnasikika sehemu moja.
Anayefungulia pawa kubwa anasikika zaidi.
Frequency zile. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu vipo watu wanafanya.
Kwa sababu tunazungumzia mafanikio.
Yes. Na yale sio mafanikio. Yale ni upumbavu.
Ndio yale
Kwa sababu umeishi, unajua mafanikio, kuna kuishi na mafanikio katika upeo wa juu wa uelewa na upeo wa chini wa uelewa. Katika upeo wa chini wa mwili utaforce, kwa sababu focus yako haiko kwenye a fruition of life. Focus yako iko kwenye kuonekana. Unajua kuna watu wanafanya maisha ili watrendi. Na watu wanafanya maisha ili waishi. Sasa ni watu wawili tofauti. Kuna mtu anataka kuonekana ana gari, ana nyumba nzuri. Sio kwamba ni yeye anataka, ila anataka watu wa nje wamuone. Sio kama unanielewa vizuri. Na hapo Haishi yeye.
Haishi kama kwa ajili yake mwenyewe.
Jana anaishi zile hamasa za watu wa nje.
Kwani nini maana ya kufanikiwa?
Kufanikiwa, mafanikio ni mtiririko endelevu wa wazo la thamani. Na kufanikiwa maana yake ni kujiconnect katika ukuu wako ambao tayari upo. Sasa wengi wanaenda kwenye pesa za moto kwa sababu wanajua kwamba kila wanachokitaka hakipo. Kwa hiyo wanafanya kukikusanya, kukitafuta. Lakini kila unachokitaka kipo. It's a deja vu. Kimeshafanyika tayari, kipo.
Wachokonozi.